Hapa ndo kwa James. Yaani hapa mwendo wa ya shemeji hapo ya yaani mwendo wa bata na shemeji hicho kitambi kitakuwa kizuri sana. Shemeji hapa ndo kwa James. Umeona James? Umeona James?
Pole sana mke wangu. Pole mke wangu.
Yaani mume wangu kule kuniacha mimi kijijini na hali hii niliyokuwa nayo, umekuja mjini kuishi maisha mazuri kama haya.
Ni kweli mke wangu, lakini kuna matatizo yamenikuta, yani sijapenda kukukimbia.
Matatizo hayo matatizo gani makubwa ambayo kwa nini hujanijulisha matatizo?
Historia ndefu sana hiyo. Yalionikuta mimi yani. Mke wangu, yamenikuta makubwa sana.
Wewe mume wangu. Mume wangu. We James. Kwa ina maana tokea asubuhi uko hapo hapo?
Mimi mke wangu bado tunasituana.
Sasa wewe unavulala hapo unataka mimi nifanyeje labda au tunakula nini unavulala wewe hapo?
Mke wangu vibarua sasa hivi imekuwa vigumu sana. Yaani nahangaika mpaka nachoka.
Kwa
Kwanza huko barabarani tupigana mikelele na watu mpaka basi.
hiyo unataka hicho kibarua kitoke huko na miguu yako kufuata wewe hapo uliyelala.
Alafu mimi sijisikii vizuri yani. Sijisikii vizuri kabisa. Ndio maana niko hapa.
Kwa hiyo unavyoniambia hapo mimi nifanyeje labda? Au unataka niongee mradi unione mimi labda napenda hela au labda na nini na gubu jirani labda.
Sasa mimi nalitambua lakini sijisikii vizuri, unatakiwa unielewe, unatakiwa unipe pole kwanza. Sasa unakuja kiukali tu unaniambia umelala hapo na bado niulize wewe umelala hapo hujaenda kazini. Mimi sijisikii vizuri, vibarua vyenyewe sasa hivi vya moto, havipatikani mke wangu.
Una makusudi kabisa mwanaume. Hivi ni mimi na hali yangu kama hivyo una makusudi lakini.
Nadhani ungeniona mimi huko ninapozunguka ungeniona.
Wewe kaka, acha ndo hapo hapo. Kila siku tunaibiwa ndo hapa mitaani, wezi nyinyi hapo. Iwe marufuku katisha tena huu mtaa.
Samahani dadangu. Nimejua imeharibika, samahani.
Usirudie tena. Ukikatika sio siku nyingine unaachiliwa mwizi. Hapana. Kila siku.
Zigi.
Ah, vipi mwanangu?
Vipi? Mwana sinzia. Zigo.
Yangu.
Kazi ngumu sana sasa hivi. Tumeingiliwa. Vijana wote sasa hivi wamehamia huku bwana.
Ngoja tupime bwana. Ndio ajira yenyewe bwana.
Ngapi?
200 bwana.
Sawa. Nipatie changu.
Fresh.
Na jana unakumbuka?
Ndugu yangu James. Tunajua kazi yenyewe. 400 yako kweli nilikuwa nayo.
Bigi acha dharau bwana. Kazi yenyewe sasa hivi imekuwa ngumu, tumeingiliwa sasa hivi watoto wote wamehamia huku rafiki yangu bwana. Alafu unaanza kunipa hela kama hizi inakuwaje bwana?
Sawa. James, tunajua kazi yenyewe ngumu ndugu yangu. Kwa cha msingi tuvumiliane tu.
Wewe nipe hela bwana, acha kuidharau bwana. Unajua shilingi 10,000 ukitoa shilingi 400, ya hii tena 10,000. Sasa dharau sisi sasa tunapishapishana magari, tunapambana na watu huko.
Basi sawa. Kweli nilikuwa nahitaji nikujumlishie lakini ndio hivyo.
Hiyo hela ni kubwa sana kwa upande wangu.
James, nisikilize. Sawa, mimi siwezi kukudhulumu 400. Mimi nilikuwa nakudai bei gani ndugu yangu?
Sawa, hilo mimi nalifahamu ndio jumlisha.
Tena wewe asubuhi yote.
Nimetoka chooni mke wangu. Sasa nawahi baruani.
Asubuhi yote mume wangu na kazini, mimi hata chochote sijatia mdomoni. Alafu unasema kutoka unaenda kibaruani. Hivi na hali yangu jamani, unionee hata huruma.
Pole, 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 mimi nakuonea huruma mke wangu, nakupenda sana. Pole. Pole mke wangu, gani wahi kibarua yangu.
Natakiwa unihurumie, sio hela gani jamani ya kweli inatosha kweli mume wangu. Mbona unihurumie na hali yangu kama hii jamani?
Hii tunatanguliza. So useme hii ndio nimeacha mwanzo mwisho. Yaani nikienda nikirudi nakuletea nyingine mke wangu. Umeona? Tofauti ambayo mtu aachi kitu na mtu anaacha 1000 jamani. Mke wangu shika kwanza hii jamani, tupambane na hali yetu, hali yetu mwenyewe unaijua tuliokuwa nayo.
Inatakiwa unihurumiege mimi na hali yangu.
Lakini mimi nakujali mke wangu. Sawa? Pole sana mke wangu, vumilia.
James. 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 We James.
Bwana, mimi mwenyewe namkubali mwanangu. Unajua mimi alivyokuwa anakata mwanangu roho yangu yote mwanangu nilikuwa sielewi yani. Aisee, sifa tumpatie. Mwanangu ndio mwisho kila siku sufuria zetu mtaani zinaibiwa kwa ajili yenu nyinyi wakota makopo ndio hivyo.
Mimi na sufuria wapi na wapi?
Sasa unaongea kinyonge ni madi tukuache.
Mimi naokota makopo.
Kwa zote mwanangu tuondoke. Chukua haraka mwanangu tuondoke. Chukua.
Hizi ni changamoto za maisha yetu ya kila siku, kwa hiyo zisikushtue.
Mm.
Ndio,
Kwa kweli mimi mwenyewe nilishtuka kidogo.
ndio.
Vipi vipimo vya shingo mwenyewe anasemaje?
Nimejaribu kumcheki, ana maumivu ya shingo kama mwenyewe anavyolalamika, lakini hajateguka.
Mm.
Kwa ni maumivu ya kawaida tu. Sasa sijui kama ameanguka au amepigwa na kitu kizito, sijajua.
Ni kwa hali niliyomkuta nayo pia mimi nilikuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa analalamika sana kuhusu maumivu ya shingo.
Kwa kama hakuna tatizo lolote, mimi kwa kweli nashukuru sana dokta.
Ondoa shaka. Atapona tu, atakuwa fresh kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Dokta, samahani, kuna mgonjwa amezidiwa.
Naam. Haya, nakuja. Basi sita, nitakuita.
Haya, sawa.
Sawa.
Haya, asante.
Naona leo umechangamka, naona mambo sio mabaya.
Sana. Niko vizuri dadangu.
Oh, maana ulivyokuja na sasa hivi tofauti kabisa.
Sana. Naendelea vizuri.
Na sisi wenyewe tunashukuru kwa kuweza kukutibia mpaka sasa hivi uko hivyo.
Ndio ndio. Sasa naweza kuondoka na?
Kwa jinsi ulivyokuwa hapo, ngoja nikaongee na dokta, labda unaweza kuruhusiwa.
Basi nashukuru sana.
Pole sana.
Asante dadangu.
Mimi naitwa Angel, wewe unaitwa nani?
Naitwa James dadangu.
Ah, James. Sawa. Hivi wale watu unawafahamu?
Hapana, siwafahamu. Na kukosa wewe ni barua utaitwa usingeipa jina katika maisha ya dunia.
Ah, usijali, mambo tu ya kawaida. Unajua unapomkuta binadamu mwenzio ana tatizo, kumsaidia sio vibaya.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana katika mambo yako. Shukrani.
Usijali James, ngoja niongee na Aniti nione wamefikia hatua gani.
Sawa. Sio ataniruhusu?
Sijui, lakini ngoja nionane nao kwanza kutokana na utaalamu wao, wao watasema.
Sawa sawa.
Mgonjwa yuko chumba cha pili anahudumia wagonjwa wengine.
Poleni kwa kweli na majukumu. Nilikuwa namwangalia mgonjwa wangu naona anaendelea vizuri. Naweza kumruhusu nikaondoka naye?
Hilo swala la majukumu, huo ndio wajibu wetu na ndio kazi yetu. Ila swala la kuondoka mgonjwa kisheria, mimi siwezi nikaruhusu mgonjwa bila idhini ya daktari. Kwa hiyo dada yangu, usijali, kuwa tu mvumilivu. Nisubiri hapo nje, daktari akija tutaonana. Kuwa tu mvumilivu dada yangu.
Haya, asante. Haya, basi niko pamoja.
Sita. Naona kutokana na hali ya mgonjwa wetu kuendelea vizuri, hakuna sababu inayotuzuia kumruhusu au kuwaruhusu mrudi nyumbani, maana anaendelea vizuri sasa. Lakini cha msingi zaidi, nadhani kuna hizi dawa mtapitia pale kwenye dirisha la dawa muweze kuzichukua hizo. Na kikubwa inabidi uwe naye makini, meze hizo dawa kwa wakati, sababu zitamsaidia kurecover. Nadhani atarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Sawa dadangu?
Sawa.
Basi nadhani hatuna budi kuwaruhusu. Pole sana kaka, utapona kabisa.
Asante sana dokta.
Sawa, shukrani.
Vipi unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi dadangu najisikia vizuri. Asante sana.
Mbona unaniita dada?
Nashukuru sana. Na watu wachache sana wenye moyo kama yako.
Aya, mimi nimefurahi kusikia kwamba unaendelea vizuri. Sasa tumalizie hizi dawa unywe afu
Asante.
karibu. Sasa inabidi uende ukaoge, ubadilishe nguo zako, nishakutayarishia pale chumbani kwako. Huko chumbani. Huo mlango tu ukitoka tu huo mlango.
Da, shemeji pole sana.
Shapoa.
Lakini katika hili hivi hujapata fununu zozote kwa rafiki zake kujua kwenda wapi?
Yaani sijui chochote kusema kweli. Yaani hali nilokuwa nayo mimi ndio mtu kuwa karibu na mimi, lakini angalia alichokifanya yeye.
Ni kweli.
Yaani nashindwa hata kuelewa jinsi ya kufanya.
Kwani mliwahi mlikuwa mna ugomvi wote, mligombana hivi?
Mume wangu sijawahi kugombana naye hata siku moja.
Nilikuwa namheshimu, nilikuwa nampenda sana mume wangu. Yaani sijui nini kimempata James.
Rafiki zake hivyo kupata taarifa zozote.
Marafiki zake wenyewe hata hawajui chochote, kila anayemfuata hajui pa kuanzia wapi, hajui.
Hey. Ndio. Ah. Fresh. Pande. Safi bwana, vipi? Safi bwana, karibu. Karibu bwana. Niambie.
Shwari, habari za masiku.
Safi bwana.
Vipi habari za
Pande kanipa mtihani mkubwa sana. James mimi mwenyewe siku mbili sikuonana naye. Na James waga sio kawaida yake, ni kweli mimi ni rafiki yake.
Hilo nalifahamu na ndio kwa maana nikaja kukuuliza wewe.
Na mwenyewe nashangaa kwamba James haonekani nyumbani kwake. Kwa kweli.
Unajua James ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo anapokuwa na mazingira anapoonekana na ukizingatia mke wake yupo katika hali kama ile,
Sasa James itakuwa ameelekea wapi? Na wazazi wake wanafahamu hili?
Sehemu ya wazazi wake ni mimi.
Sasa tunafanyaje juu ya James? Sababu ni jambo zito sana.
Wewe ni rafiki yangu mpendwa, na nilifikiri kwamba wewe unaweza ukawa unafahamu, una chembe chembe za ufahamu.
Kwa hili kwa kweli pande sifichi. Kwa hili kwa kuondoka kwa James, kwa kutoona kwake mimi silifahamu kabisa. Kama ningefahamu ningekuuliza.
James, kama unavyoiona hii ndio ofisi yangu, na nadhani umeshakuwa umefuzu mafunzo nilokufundisha kuhusiana na ofisi hii.
Naam. Ndio. Haswa?
Kwa kipindi kirefu nimekosa mtu mwaminifu wa karibu na mimi ambaye anaweza akakaa ofisini pindi mimi ninapokuwa nimesafiri. Unajua mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana.
Ndio.
Sasa nitahitaji kuona unasawazisha makosa yote ambayo yamekuwa yakitokea hapo awali. Kuna makosa ya kiofisi yanatokea kwa uzembe wa hapa na pale. Sipendi. Ninapokuwa sipo napenda mtu anayebaki ofisini awe active, ajue nini anachokifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninakuamini, najua utafanya vizuri.
Haswa? Naam. Kwa kweli hilo nakuthibitishia kabisa, sitakuangusha. Nitakuwa makini na wateja na vitu vya hapa vyote kama uaminifu wangu ulivyouona hapo mwanzo. Nadhani sitakuangusha.
Promise?
Nitakuwa makini na kuamini nitafanya kazi kwa bidii zote.
Sawa. Usisite kunipigia simu ninapokuwa nje ya nchi, kuniuliza kitu chochote.
Ndio.
Kama kuna kitu hujakielewa vizuri, kama kuna kitu umesahau, au kuna mteja kaja hamjaelewana, nipigie simu. Na hii simu ndogo muda wote naomba uwe nayo.
Ndio.
Safari zangu hazitabiriki, muda wote nasafiri. Nitahakikisha kila ninapoondoka na kujazia full airtime.
Sawa.
Unanipigia, tunaongea na kuelekeza nini cha kufanya. Sawa? Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitakuwa utakuwa labda ukielewa, kuna mteja kaja, hakuna maelewano, nipigie simu.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Be free. Chochote unasema. Leo nimechoka, sijisikii kufanya chochote.
Niko mpaka kuongea na mimi jisikia hapo naona.
Kwanza nilipoona umefika tu nikasema Mungu wangu, yani huu tena na mimi na usingizi hatari.
Zamani nimemwaga maji bahati mbaya, tafuta dekio.
Oh. Angalia barazani udakiwa eti niko hapa hapo nje. Jana nimerudi saa 9, nimechoka. Hizi kazi zetu hizi. Kuna ubaya gani mimi nikiwa naye?
Unamjua pale alipotokea huyo?
Anita, yule ni mwokota makopo sawa, lakini ni binadamu kama ulivyo binadamu wewe, binadamu mimi na binadamu wengine.
Hapo
Sio vibaya akikaa hapa.
si binadamu wengi watuaminiki. Humjui alipotokea, humjui familia yake. Haya, umeenda kwa kazini kwako usiku wa manane unarudi, hukuti chochote. Ushataifishwa.
Sina imani kwamba anaweza akaiba.
Una imani naye gani mpaka sasa hivi? Na kuhusu Sefu.
Anita, wewe ni rafiki yangu wa damu. Langu lako, lako langu. Best mimi siwezi kuficha chochote kwa kweli. Kuhusu huyu mwokota makopo mama, niamini mimi rafiki yako. Mimi najua ninachokifanya. Mwache akae hapa, maisha mengine yaendelee. Alafu wewe acha kuumiza kichwa kuhusu Sefu. Shemela, Shemela. Sefu achana naye. Unatakiwa uwe huru. Kuwa na amani na ubadilishe staili ya maisha yako. Mimi sipendi vile unapokuwa umejikunja kunja, unakosa raha. Hapana. Sawa.
Sawa.
Na isitoshe, unajua mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana.
Ndio.
Kuna wakati nasafiri wiki nzima sipo. Nimeshakutafutia kazi, pata kazi. Usikae ndani tu unajifungia fungia. Umetoka kazini mapema, ita marafiki zako, unabadilishana nao idea, jadili kuhusu maisha. Unatoka, nenda tapabu. Kuwa huru bwana. Sawa.
Vipi? Ndio umelala?
Unasema?
Gari yangu vipi? Huu mwezi wa pili sasa. Nataka chuma yangu nitambe mtaani.
Wewe James, mbona leo mapema hivi?
Naam mke wangu. Unajua tena kazini naangalia mambo sawa, vijana wapo. Nimeamua kurudi mapema, nimekumisi sana mke wangu. Hawajanimisi.
Mimi nashangaa hiyo surprise, hata hujanipigia simu nikuandalie chakula.
Chakula wewe. Mimi nikishakuwa na hela nimeshiba. Nimekaa kazini leo naenda mbio kweli.
Naona mara moja kwa mwaka kuja kunitembelea.
Mami mpaka damu mwanangu. Si unajua tena mimi na wewe tena sasa.
Ah, karibu.
Ah, naona uko busy kila tukija nje. Haipo. Tukafanya hivi na misafara haishi shoga yangu.
Tunajua tena utafutaji. Nataka nyumbani nitakula nini besti yangu?
Sio kula huko. Sasa sisi tunakula nini, tunakaa nyumba na tunaishi.
Inategemea, si unajua na vyuma vimekaa hivi. Kwa hiyo ni kutafuta kutafuta.
Haya, tuachane nayo. Shoga yangu, unajua kama umebadilika. Yaani umebadilika mtaa mzima wanakuzungumzia wewe. Angel amejisifia, Angel amebadilika, Angel sikafanya hivi kila siku wewe. Angel. Uchafu mdomoni kwa watu. Eh?
Anita, unajua siku zote mti wenye matunda hukosi kupigwa mawe. Kwa mimi kwangu, yani naona watu wakinizungumzia, haijalishi wananizungumzia kuhusu kitu gani. Kwangu mimi ni fahari tu.
Hapana. Kwa mimi hapa sio ni fahari. Naona ni kama kitu cha kujidhalilisha. Hivi kwa nini usibadilike? Au majirani au ndugu, marafiki, ukiwasalimia unabadilika kitu gani? Au unabadilika kitu gani wewe ukiwasalimia? Jamani sasa hizi habari zenu. Unaposema unaharibika. Mbona sisi tuharibiki tunawasalimiana?
Aha. Kwa hiyo umekuja kunisuta au?
Ah, mambo uko njiani.
Anita, naona sasa unavuka mipaka. Urafiki wangu mimi na wewe kutoka shule sio kigezo cha wewe kuja hapa kuniambia vitu visivyokuwa na msingi kwangu. Ina maana mmekaa huko mmenijadili, mmenisengenya, sasa wewe ndo msemaji wao ukasema naenda kumfikishia ujumbe, umekuja kuniambia upuzi upuzi kama huo.
Angel. Mimi shoga yako nimekuja sio kama Shilawadu, sio kama mbeba majukumu ya mtaa aka. Nimekuja kukuambia shoga yangu, nimeona ndugu yangu anapokusema kwa anaposema hivi, kwa nini simwambie sibadilike? Natumani nikikwambia utabadilika. Kwani mtu ukimpa salamu na kwa kitu gani? Si kitu cha simple tu.
Besti, kila mtu na maisha yake sasa hivi. Ushakuwa mtu mzima, nishakuwa mtu mzima. Tusiingiliane kiundani kiasi hiko. Kwa nini unanichimba chimba kiundani zaidi?
Hapana Angel. Badilika tu. Mimi nakuomba tu kama shoga yako, rafiki yako. Basi.
Ninachokiangalia ni hivi tu. Mambo ya si vikao vikao huko mmekaa mnanijadili mimi tena sitaki. Na kama mmekaa mkinijadili basi ishia huko huko. Usije hapa ukaniletea habari kama hizo tena. Urafiki mimi na wewe utakuwa umeisha. Naona huna jipya la kuniambia.
Angel. Angel.
Wewe tu ukosi kisa.
Hapana, katika penzi letu kuna kidudu mtu kaingia. Namaanisha walimwengu wamevamia ile penzi letu. Wanaona mimi ninavyoenjoy na wewe hivi ninavyopata raha, au roho zinawauma. Unaelewa? Yaani sina raha kabisa katika maisha yangu. Na nikikutana na jamaa yangu huko ananieleza maneno yananijaza kichwani kiasi cha kwamba hadi ndio maana nimekaa hapa sina raha.
James wangu, unajua ni kiasi gani mimi nimekujaza moyoni.
Hapana. Unalijua hili. Maana haya yote mimi natamba kwa ajili yako. Tena nafurahi sana.
Basi nikwambie kitu, wewe niangalie mimi, mimi nakuangalia wewe. Tukitaka tuwasikilize watu walimwengu wanasema nini, hatutoweza kufika popote. Hawaridhiki na hatuwezi kuridhisha mioyo yao. Mimi nakupenda, wewe unanipenda. James ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo lazima kichwani, lakini kinachotakiwa mimi na wewe tushikamane.
Salama.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Duncan,
Ya, mambo zima.
mzima, karibu.
Habari ya siku.
Nzuri. Mbona bila taarifa?
Wakati mwingine surprise huwa ni kitu kizuri sana.
Gari kwa?
Nimeacha nje, nimepiga sana honi, hamna anayefungua mlango.
Oh.
Kwa hiyo nikaona hapa nifungulia. Vipi habari ya maisha?
Nzuri. Duncan.
Angel, nimekwambia mara ngapi kuhusiana na jina la Duncan? Hilo ni jina la kazi, sio kila mtu afahamu jina lako.
Sorry, samahani, nilisahau.
Vipi, ujambo?
Mimi si jambo, lakini niko surprised umekuja tu bila hata taarifa kweli Sefu.
Angel, hapa ni kwangu. Hii nyumba nilikuachia mimi. Leo pia kuja nije kwa taarifa. Na yule kijana niliyemkuta pale barazani ni nani?
Sefu.
Angel, Angel, Angel. Anyway, lakini ukweli wewe ndio unayefahamu. Mimi sina la zaidi.
James? James? James?
Nini?
Yaani nakuita muda wote unaita na maana hujasikia.
Nilisikia ila nilikuwa nafanya kusudi kwa sababu tukio lililotokea jana mimi sijapenda nalo kabisa. Sijalipenda kabisa. Yaani lilininyima raha mpaka sasa hivi.
Tukio gani?
Yule jamaa alikuja jana. Alikuwa anapiga honi huko nje, mimi niko pale. Nilikuwa namsikia lakini nimekausha tu hadi kaingia mwenyewe ndani. Anaingia tu unatoka, mnaanza kuchukuana, mnaenda nje. Kwa hiyo unaonyesha picha gani kama ile? Unanicheka?
Ah, hapana, sio kwamba nakucheka. James, usiwe na wasiwasi na mimi kwa jambo lolote lile. Wewe unaniona mimi asubuhi, mchana, jioni, unalala na mimi, unaamka na mimi, una wasiwasi gani?
Ni kweli hicho kitu unachokisema, mimi nipo hapa kwa ajili yako, lakini siwezi kukosa raha kumuona mtu anakuja hapa mara ya pili yule namshuhudia anakuja humu ndani. Sasa mimi nitakuwa na uvumilivu gani?
James. Okay. Samahani kwa hilo lakini usiwe na wasiwasi kuhusu yule bwana.
Lakini nini? Ah, niambie uongo wako kwanza. Nishuhudie.
Anita, hebu naomba unieleze, usinifiche, niweke wazi. Unaelewa nini kuhusiana na rafiki yako Angel kimahusiano hasa?
Shomela, mimi nachokijua zaidi, yule ni rafiki yangu na ni shemeji yangu. Kuhusu wengine mahusiano, kwa kweli sifahamu zaidi ya hivyo tu.
Hapana, bado siafiki sana majibu yako. Sura yako inaonyesha kipo ambacho unakijua kuhusiana na rafiki yako Angel.
Hapana shemeji, hicho ndio nachokijua. Laiti ningekuwa nakijua kingine ningekwambia.
Nafikiri unanielewa vizuri sana. Na vipi kuhusiana na yule kijana anaishi pale nyumbani kwake?
Kijana?
Ndio.
Sifahamu chochote kuhusu kijana.
Anita,
Na hii kwa ajili ya nani?
hiyo bahasha nimeleta kwa ajili yako wewe.
Shemeji, ila naomba tu niahidi kwamba hautomwambia chochote Angel.
Hilo halina shaka.
Kikweli Angel na yule kijana ni
Asante Anita. Kwaheri. Yes, Chief. Salama. Okay. Okay.
Kwa hiyo Mr. Duncan,
Agizia kinywaji.
hapana bosi, nipo vizuri.
Feel at home. Agizia kinywaji.
Hamna kitu umenichekesha. Aya, usiniambie tena na leo unaenda kwenye vikoba.
Ah, mama, ndo kawaida yangu. Kila wiki mara moja lazima niende
Yaani wewe mimi kila siku nakwambia, njoo huku nikuwe kwenye madili ya kiutu uzima. Eh? Wewe pesa unajiwekea zako mwenyewe benki, ukienda kudraw kuna ATM yako tu kwa raha zako. Lakini mambo yenu ya magrupu haya, akikamatwa mmoja ni grupu zima hamna pesa. Maana yake nini?
Ndio hiyo shoga yangu. Si unajua tena mambo yetu ya mtaani mtaani. Ah, mambo ya kwenda benki nini nini. Hakuna.
Mimi sikukatazi ndugu yangu, maana nishakuimbia wimbo mpaka nimecheza mwenyewe. Leo weekend kutoka tena lazima.
Ah, mambo ya kazi mama, kwani sielewi.
Sijakuzuia kwenda kwenye vikoba vyako. Vikoba vyako si saa 10 mama? Nenda saa 10. Saa 12 njoo hapa. Utaoga hapa kwangu. Wigi nitajua unavaa wigi gani mimi. Utavaa nguo gani mimi juu yangu. Utakula nini kwenda usafiri na kurudi juu yangu mimi usihofu. Na ikiwezekana yule boyfriend wako pia mlete. Naye nitamtengenezea.
Ah, wewe acha.
Saa 1 nipo hapa, nikishatoka kule mapema kwa nafika mapema, nje mapema.
Haya, usijali.
James, mbona hujafunga mlango?
Unajua muda tena bado tena kulala. Bado na wazo wazo.
Haya, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Wewe unajua mimi na yeye sasa hivi tukoje.
Haswa?
Kwa hiyo nilikuwa nataka uame hiki chumba.
Unamaanisha?
Namaanisha unataka uwe unalala chumbani kwangu.
Wow. Asante.
Umefurahi?
Furahi sana.
Unaona unakuwa na wazazi, mbona hukuniambia kitu?
Unajua sasa tunatafuta sababu ya kuanza tunashinda, lakini kama mwenyewe umeniambia.
Mambo ya kwenda klabu tena kurudi saa ngapi mimi sitaki.
Ah, wewe si ndo naipenda?
Ah, besti, kilichonikuta jana. Jana nimelewa, yaani nimekunywa nimelewa, sijielewi.
Nilikuona tu mapema shoga yangu.
Besti, jana nimelala chumbani kwa ule kijana.
Aha, ikawaje shoga yangu?
Cha ajabu.
Mhm.
Wanampimia kama vipi vipi namna gani vipi?
Mhm.
Lakini
Mhm. Mhm. Mara tu ashamaliza. Naye huna lolote.
si mchezo. Kweli nakwambia.
Kwa kipi alichokuwa nacho?
To be honest, yani kwa ile jana tu tuache vitu vyote kwamba ninamsaidia na nini, lakini kwa tukio la jana sitaweza kumwacha yule kijana.
Mhm. Mhm. Wewe naye tafuta gazi zako bwana.
Anita, hadhi au si muonekano wa mtu, mimi hivyo sivijali.
Mm.
Kiukweli yuko tofauti, ni mtu ambaye unaweza ukasema hata sitaki kuongozana naye, lakini usimjaji mtu kutokana na kitabu chake bwana cha nje. Angalia ndani.
Ah. Kabisa.
Ndio nakwambia hivyo.
Angel kajimaliza.
Yaani kanimaliza sio kidogo.
Mm.
Wewe kama umtaki, umtaki wewe, hakuhusu.
Kule nilipokutoa ndipo maisha yangu halisi yalipo. Haina maanisha kama utakuwa na tatizo, kama utakuwa na shida yoyote muda wote, naomba uje.
Mimi hapa nikupongeza James kwa kitu ambacho ukifanya ni kizuri sana. Mimi sikuamini kama ile ni nyumba ya kwako. Alafu sikutarajia kwamba yale maeneo yote ni ya kwako. Kwa hilo tu nakupongeza sana.
Na vitu vingi sana tofauti na ile nyumba.
Haina shida.
Sawa.
Tuko pamoja.
Kunywa bia.
Haina shida. James. Nakumbuka kipindi kile tunawinda mishoro kule.
Okay, sawa. Haina shida, haina shida. Nitalifanyia kazi. Sawa. Mr. Timberland, karibu.
Asante. Nataka kujua hatima gari langu.
Sorry, Mr. Ulikuja ni tarehe ngapi? Naomba niangalie faili lako. Naomba utaniwia radhi kidogo. Kuna makosa yaliyofanyika hapa na pale, lakini nitalifanyia kazi hili.
No. Unalifanyaje kazi ya mimi sijaelewa. Unajua moja kitu ambacho mimi na hapa na ofisini kwetu tunakorofishana ni hicho. Yaani sipati majibu ambayo mimi yataniridhisha. Nimelipa pesa muda mrefu, nasema saa hizi ni miezi miwili. Si ndio maana uangalie basi nimelipa tarehe ngapi? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Hili nimesema hili gari ni la biashara. Linatakiwa ni la oda. Tena mmeniambia nilipe na zaidi kwa kuwa mtanifanyia na usajili kabisa. Hilo gari linatakiwa. Sasa kila nikija alafu simkuti, mara nakukuta wewe, mara nakuta watu wengine ambao hawanipi majibu yanayonyoka. Sasa mpaka lini mimi gari nalitaka? Sasa kama inashindikana, nirudisheni basi pesa zangu.
Hapana, haina haja ya wewe kurudisha kila kitu hapa ofisini.
Nachoka mimi bwana, nachoka.
Nitalifanyia kazi hili, hata usijali. Nakubali kwamba kumekuwa na makosa ya hapa na pale. Mzigo sasa hivi temu hii umechelewa kidogo kufika ofisini. Na nimepitia faili lako, naona kama ulishalipia kila kitu, lakini usijali, mimi nitalifanyia kazi hili swala.
Na kuna malipo yani mimi sikiliza dadangu. Mimi naomba hapa tulipofikia tu hii biashara ishie hapa. Tufanye utaratibu. Mimi nimesema hivyo kwa sababu haiwezekani. Wewe unaona ni sawa hii? Wiki mbili kwa miezi miwili. Si tulikubaliana ndani ya wiki mbili mkasema gari itakuwa imeshafika tena kila kitu. Na mkaniambia nilipe kila kitu nipate gari ikiwa imekamilika. Si ndio kampuni yako iko hivyo?
Sawa, mimi naomba hii faili huna haja ya kurudisha.
Hapana, hapana, mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Wewe
Oh, naomba nipe dakika mbili kidogo. Nifanye confirmation tena.
hizi kampuni zenu bwana, wakati mnazifanyia matangazo zinaonekana kampuni nzuri, lakini kampuni mpaka inakusumbua, yani naonekana sasa mimi nafanya biashara za sijui ni biashara gani. Mimi siwezi kufanya biashara za namna hiyo za kitoto kiasi hicho.
So mngeniambia mapema basi, mimi ninajua nini cha kufanya.
Yes. Angel from the restaurant, yeah. Oh, I just wanted to ask about this. Yeah. He already paid since last month. And his name is Mr. Timberland. Yeah. I don't know. Yeah. You know, customer, they're complaining. You know what is going on. Please, please make sure. How long is it going to take? 17 days? All right. Thank you. Okay.
Kwa hivyo ndio mnavyokuaga, mnataka kunipa wiki, mnanipa wiki, mnanipa wiki, mnanipa wiki wiki mpaka zikafikia wiki 2, wiki 3, wiki 4, wiki sasa hivi mawiki 8. Hivi dadangu, hata wewe unafanya biashara kama hizi, tunafanyaje biashara kama hizi?
Naomba unisamehe kwa kweli, nakiri kwamba ofisi imefanya uzembe fulani, kuna vitu havikukaa sawa, lakini nisubiri tena wiki moja na kuomba wiki moja tu.
Mama, mimi nguo naondoke zangu maana umenibana na hata sikuelewi leo.
Wewe naye kioo kitakudanganya bwana.
Shoga yangu hata sikuelewi na wewe mila yako sina atakukaa nami sielewi.
Mbona umependeza jamani?
Ah, naona uko peke yako leo, vipi? Hawa madada zako wako wapi?
Leo madada amejipa ofu bwana.
Haya mama, mimi si mkahaji mwenzako.
Ehe. Shoga. Mbona shosti simuoni siku hizi?
Nani tena yule anaulizia?
Angel.
Angel.
Simuoni shoga yangu.
Ah, Angel sasa hivi ana mtu wake wewe, sijui mwokota makopo, sijui mzura jalani hata sielewi shoga yangu.
Eh?
Eh, mambo ni hivi. Ndio hivyo shoga yangu, Angel shoga yako sasa hivi analea.
Eh? Alwa! Makubwa.
Ndio hivyo shoga yangu, mama mwenyewe.
Udugu ule shoga yangu lazima niulizie.
Eh, ndio hivyo udugu wako yupo huko analea, bado udugu wake uko huko nayo leo.
Eh, wachi shoga yangu.
Naanzaje kwa ndio hayo utakayahenje ili cheka.
Ah, shoga yangu.
Shemeji karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Naona shemeji unaongeza ongeza uzito hapo.
Karibu tule. Kula maji unawe tu.
Asante. Wenzetu wanakuwa vitu laini laini, sisi tunakuwa vitu vigumu vigumu shemeji.
Maisha yenyewe yako wapi shemeji?
Shemeji naona anajitakiaga mwenyewe.
Vipi lakini kwema kabisa.
Bwana mimi nashukuru shemeji. Kwema na sisi wazima. Kipindi kile sisi nakumbuka tulikuwa wadogo tukaendaga mjini. Tusema kunaendaga mjini kunywa chai. Sasa shemeji na yeye naona sasa hivi maisha yatabadilika.
Shemeji bwana mambo yako. Kwani
Kwa nini? Kwanza cheka kidogo. Shemeji bwana.
shemeji bwana yani wewe.
Bwana shemeji bwana. Mimi bwana siogopi kusutwa.
Kwani
Siogopi kusutwa. Bwana nimekutana na James.
yes?
Kwanza kulaga.
Acha mambo yako kama ukosa kuongea.
Nasemaje? Nimekutana na James. James sasa hivi kabadilika. James ana maisha mazuri. James anabadilisha gari kila day, kila muda. Bado nilipofika kwanza kanipiga pole. Kula bata. Soko.
James huyu huyu unayemjua.
Yeye huyu shemeji. Wewe shangaa shemeji wewe unakaa kaa tu huko. Tembea uone. James sasa hivi maisha yake mazuri.
James huyu huyu unayemjua. Mimi yaani shemeji unajua una matani muda mwingine.
Shemeji, James yeye. Kwa nini unaona mwangapi shemeji sisi zaidi ya James?
Umekutana naye wapi?
Swala wapi sasa usiniulize sasa sisi kwamba mimi nitakupeleka. Ili uhakikishe kwamba James maisha yake yanabadilika, mimi nitakupeleka.
Unanipeleka?
Yaani sasa hivi shemeji utabadilika. Kula kula ujazo uzito shemeji, kula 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 kula.
Sasa ya kula shemeji kila.
Shemeji bwana bwana. Kwa hiyo umenisusia shemeji.
Yaani kwa jinsi ninavyojisikia mimi shemeji, mimi sina hamu tena ya kula.
Kwa hiyo mimi shemeji kosa langu kukwambia kwamba James nimekutana naye na maisha yake ni mazuri.
Sasa
Una maisha mazuri, James ana maisha mazuri. Mimi unaona jinsi hali yangu ilivyo.
Sawa.
Alafu kumbe James yuko na maisha mazuri.
Nasemaje? Ndio nakwambia maisha yao utabadilika. Wewe pia James lazima tu ndakupeleka kwake. Wewe kukuta shemeji kwa hali kama hivyo unakuwa utembele michicha si nini? Wenzao kula vitu laini kuku bata nini? Shemeji kula basi.
Mwenye mkaa.
Na Anita.
Niambie mami.
Poa, upo ndugu yangu?
Sisi tupo ndio tumekuja kununua mikaa tukapike saa hii.
Maana hata maeneo haonekani shoga yangu.
Mami hatuonekani, engine kama hivyo analea. Wewe na mimi sikuache.
Sasa sikiza nikwambie. Baadaye njoo.
Poa.
Maana saa hizi kuna sehemu naenda mara moja. Ila njoo kuna issue. Uje.
Mami nakuja.
Angel, nimekuita hapa, ninachoitaka kutoka kwako ni final say. Nafikiri unanifahamu vizuri sana. Ni muda mrefu tumekuwa na mahusiano, lakini kwenye hili unanifahamu vizuri. Kwa nataka kauli ya mwisho kutoka kwako. Kumbuka kwamba haya maisha uliokuwa nayo sasa yote ni kwa sababu yangu mimi. Jeuri ya pesa, chochote unachotaka kukifanya ni kwa ajili yangu mimi. Sasa usijisahau. Nafikiri umenielewa vizuri sana Angel.
Sefu, umekuwa ukinitishia sana kutoka kipindi kirefu. Mahusiano yote mimi na wewe ni mtu wa mvitisho, kila mtu anakuogopa hapa mjini, lakini kwa sasa hivi mimi ni Angel mwingine, sikuogopi tena. Unaelewa vizuri? Ni miezi kadhaa imeshaisha sasa hivi, hatupo kwenye mahusiano mimi na wewe. Una maisha yako na maisha yangu. Kwani unakuja tu unanitishia, unanipangia mimi niishi na mtu gani? Unanipangia mimi hisia zangu za kimapenzi? Mimi na wewe tulishaachana, hakuna haja ya kudili katika madili yetu wala kimahusiano. Mimi siko tayari Sefu kuwa na wewe, niache na maisha yangu.
Angel, maamuzi nitakayoyafanya sasa usije kuja kujutia na utakuja kunilaumu. Nafikiri unanielewa vizuri sana. Ulipokuwepo na nina uwezo wa kukurudisha ulipokuwa. Nafikiri umenielewa vizuri sana.
Kabisa. Angel.
James, mimi naondoka, naenda mahali pasipojulikana. Usinitafute kwa namna yoyote ile.
Ngoja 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 bwana.
Sikiliza, kabatini hapo kuna kila kitu kinajieleza kuhusu maisha yangu. Sawa? Mimi naondoka. Hii nyumba asije kaja mtu akakurubuni kwamba ni nyumba yake. Nyumba ni ya kwangu mimi. Na kuanzia sasa hivi nyumba inabaki kuwa ya kwako. Sawa?
Ngoja ngoja nini? Ngoja.
Usinitafute.